Leo lazima uonyeshe kwamba kweli unampenda. Weka silaha. Weka silaha chini.
Kaka. Kaka. Oh, kaka. Nini kaka?
Right. Najua unampenda sana. Sasa na lazima uonyeshe kwamba kweli unampenda. Sasa.
Kaka.
Faster.
Nini kaka?
Shut up. I said shut up. Faster. Mr. Deo, najua unampenda sana. Lakini fahamu kwamba mimi ni mtu mkubwa sana. I said shut up. Mimi siwezi kukamatika, Mr. Deo. Sawa.
Mr. Odero. Pole sana. Pole sana Mr. Odero. Tumeshazoea sisi binadamu kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga. Ni kweli kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga. Lakini hili sio Mwenyezi Mungu. Hili ni binadamu. Sote tumsingizie Mwenyezi Mungu. Sawa. Nimekuja ili kuangalia kitu kimoja tu. Sawa, napotoa kazi huwa siendi kazi yangu haishindikani. Kazi ambayo nataka niwapeni ni kazi moja tu ya kumtafuta Mr. Bond. Mr. Bond. Na mhitaji ndani ya himaya hii. Si ombi bali ni amri. Na si kwamba nabembeleza, sibembelezi. Ninachohitaji ni kitu, kazi ifanyike, utekelezaji si vinginevyo. Sawa sawa, si vinginevyo. Ikishindikana, mkishindwa kufanya hivyo, kila mmoja wenu maisha yake yanakuwa halali yangu. Sawa sawa.
Nashindwa kumkamata Mr. Boni ndani ya mikono yangu miwili. Inaniuma sana. Leo Mr. Boni alifanya na kuwa mnyonge. Nasikitika sana.
Sasa kumalizia alifu.
Nasikitika sana.
Baby, nimepapenda pazuri.
Na umeenjoy?
Yeah.
Yeah.
Unajua kuchagua.
Baby. I love you too, baby.
Thank you, darling.
Unajua baby, unajua mtu unahitaji kupata muda wa kurefresh mind.
Hello? Okay, I'm coming. Sorry, baby. I'll be back, okay?
Don't worry.
Rotana, mbona unaongozana na mtu simfahamu?
Kivipi?
Yule uliongozana naye ni askari.
What? Are you serious? He's my boyfriend.
Elewa hivyo. Na swala letu tulilopanga halitowezekana tena kwa muda huu. Tunafuatiliwa sana juu ya mambo tunayofanya. Sasa tunahitaji suluhu. Ni afadhali mtu mjeruhi kuliko kumuua. Unaelewa?
Baby, nadhani sina muda wa kupoteza hapa.
Yes, baby.
Kuna shughuli za kuenda kufanya sasa hivi.
Usijali, tunaweza kwenda tu. Let's go.
Mke wangu, hivi utaendelea kuwa na majonzi mpaka lini? Kumbuka kwamba kifo kimeumbiwa binadamu na uhai anaumbiwa binadamu. Hata vitabu vya Mungu vimesema kwamba Mungu ametoa na Mungu ametoa, na hakika kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu ambacho kitakaa katika tumbo la mwanamke siku zake za kuishi duniani sio nyingi. Labda angekuwa amesafiri au ameenda sehemu isiyoeleweka. Nilikuwa na imani kwamba Mungu siku angemrudisha akili kusema kwamba atamrudisha hapa nyumbani, lakini ni ukweli usiopingika kwamba amefariki. Ni ukweli usiopingika kwamba kalala ndani ya jeneza. Ni ukweli usiopingika kwamba kavishwa sanda. Ni ukweli usiopingika kwamba kalazwa kaburini, na ni ukweli usiopingika kwamba tani 7 za mchanga ziko juu yake. Kikubwa ni kumwombea kwa Mungu tu. Yote tumwachie Mungu. Karibuni. Karibuni sana. Karibuni.
Asante.
Karibuni. Sawa, karibuni. Karibuni. Sijui ni wageni wetu katika msiba.
Ya. Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo kikubwa. Mimi naitwa Afande Michael.
Naitwa Afande Kitu. Mimi hapa ndo babake, huyu mamake na huyu hapa ndo mdogo wake. Wamezaliwa wawili tu.
Tulikuja hapa kwa kutaka kujua tu
Cha uhai wake Dr. Jimmy, labda alishawahi kutokea kuwa na tofauti na mtu au ugomvi kwa hapa nyumbani au sehemu yake ya kazi au sehemu ambayo alikuwa anaishi. Hiyo tukaona bora tufike kwa nyinyi wazazi wake, sasa mkawa mnajua mawili matatu yaliyojitokeza hapo awali kabla ya mauti wake kufikia.
Mara mwisho kuonana naye Jini niliongea naye vizuri tu. Hakuniambia kwamba labda alikuwa na ugomvi na mtu yote. Maana ilikuwa lolote linaloweza kutokea Jini alikuwa anasema, hata kama alikuwa amekopa sehemu shilingi 10,000 atasema baba nimekopa sehemu shilingi 10,000, siku ya msiba wangu nitadaiwa hii hela. Nadhani hiyo ndio historia fupi.
Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Ndio.
Aidha, tungependa siku ya Jumatatu ningekuja pale katika kituo kikubwa cha polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Nashukuru afande. Na nitatii sheria kama mlivyoniambia. Na niko tayari kushirikiana na nyinyi katika upelelezi wenu. Niko tayari kuwapa ushirikiano wa karibu zaidi. Na ninawaahidi kwamba Jumatatu hii nitafika. Ninawaamini sana. Lakini pia ninaamini kwa sababu jambo hili liko mkononi mwenu, ninaamini kabisa atajulikana muuaji ni nani au ni nini kilichomuua. Ninaamini majibu yatapatikana.
Asante sana.
Pole sana.
Diana, mimi na wewe tumetoka mbali sana, ila nashangaa kwa kosa ulilofanya utakuja kujuta.
Yes. Unamaanisha nini?
Ni swali zuri sana. Nilikukataza usiue, usimuue mtu yeyote. Na kwa nini umemuua dokta? Tambua kwamba kwa upelelezi uliofanyika imejulikana wewe ndio uliofanya mauaji haya. Sasa basi, nitakukamata.
You threaten me, you bastard! Sikuwa wewe ndio umenifanya nifanye kazi hii. Sikuwa hivi mimi. So sometimes I have to make some deals to make some money. So don't you dare threaten me, you bastard! Don't you dare.
Halo Jackson, Diana ameonekana maeneo ya sasa. Fanya vyovyote iwezekanavyo ufike eneo hilo haraka iwezekanavyo. Kiko.
Kutoa pesa kirahisi rahisi wakati wewe sio askari sasa. Kwa nini nikupatie pesa?
Mr. Evans, mimi niwe askari nisiwe askari, wewe haikuhusu. Mimi ninachohitaji ni pesa yangu.
Bado nipo kwako. Kama kazi nitafanya na wengine. Hata ungekuwa wewe usingenipa hizo pesa kama wewe ungekuwa ni mimi.
Kwa ufupi tu, hiyo pesa ipo au hamna?
Pesa.
Kama pesa. Pesa.
Brother. Brother, samahani brother. Samahani brother, kwa sababu. Brother, samahani.
Mbona mko hivi? Michael kwa.
Tutakuelezea hilo swala.
Mmekamilisha ripoti?
Ndio.
Nieleze.
Katika uchunguzi tuliofanya tumegundua Michael anahusika.
Michael.
Ndio.
Kivipi?
Kwa matukio yote anayofanya na Tayana, mwongozi mkuu ni Michael.
Kwa hiyo mmemkamata tayari?
Tayana tumemkamata.
Kwa nini?
Tayana ameuawa.
Kauawa na nani?
Kauawa na Mr. Michael kwa sababu ya kupoteza ushahidi.
Sasa nachotaka Michael akamatwe mara moja.
Sawa.
Achukuliwe hatua za sheria.
Sawa.
Halo kaka, habari yako?
Safi.
Kama naweza nikakaa?
Bila shaka.
Sawa. Au napata vinywaji.
Ya, karibu.
Nashukuru mimi tayari. Ah, sorry. Naona kama mara tatu hivi tunakutana hapa sehemu ya unywaji wa pombe. Vipi? Unakaa mtu mwenye mawazo, unakaa unaelewa sana. Inakuwaje hii hali labda?
Hapana, sina mawazo yote. Ila ni hobi yangu tu kwamba napotoka kwenye shughuli zangu, wanapitia sehemu kama hii, refresh mind.
Unajishughulisha na nini kakaangu labda?
Utakuja shughuli zangu? Mimi ni mfanya biashara. Biashara.
Samahani. Pia unaishi wapi?
Utapafahamu.
Sababu nimependa sana kampani yako. Siona labda kama nakuuliza sana na kuhoji, sina nia mbaya sana ila tu nimependa tu kampani yako kakaangu. Maana kama nimetoka kule nimekuja hapa.
Usijali. Tupo pamoja. Na huu pamoja wetu basi tutasababisha uweze kuwafahamu maisha. Sasa
Asante sana. Nashukuru.
Pana mtu pale.
Unafaa kuoa mama.
Anakohoa. Kijana wetu sijui kafikia wapi. Huyu kijana kaumia.
Mimi nakwambia ameumia, yaani binadamu anatoa huruma kaka watu wamemuumiza kiasi hichi jamani.
Pole ndugu yangu. Basi bado ana hema.
Anahema mama.
Basi Mungu atamsaidia.
Atapona tu mbona.
Atapona.
Mama, kalete nguo tumuongeze, nasikia baridi mimi kama naona vile.
Eh? Haya. Mwacha alale basi. Ngoja nikachukue ndani.
Umekosea.
Nini?
Siwezi kutengeneza. Hapo ipo poa.
Ah, jambo.
Ah, karibuni.
Asante. Habari zako?
Ah, salama shikamoo.
Marhaba. Sasa.
Nzuri.
Shikamoo mama.
Marhaba, kwema.
Wewe nzuri.
Ah, tuna mgeni
Shikamoo. Marhaba, jambo kijana.
Sijambo.
Anaitwa nani?
anaitwa Michael.
Nashukuru kwa ufahamu. Asante sana mama. Ngoja tukapumzike. Tumechoka sana.
Haya, vai kawaandalie chai.
Ndiyo vizuri.
Ah.
Wewe pamoja na nafikiri bila nyinyi leo nisingekuwepo hapa. Nashukuru sana.
Binadamu kujisaidia. Ndio kufanya nini? Kila binadamu inampasa kufanya ila kuwa na amani.
Ila kuna jambo moja tu nataka. Lakini kama nitakuwa nimekosea basi. Sawa. Violet, nimetokea kupenda kutoka moyoni. From my heart. Sawa Violet, nimekuelewa. Itakuwa ni vizuri ukanionyesha kwa vitendo kwamba kweli unakubaliana na mimi. Mke wangu nataka tuyaongee. Kwanza binti yetu iko wapi?
Yupo ndani.
Mwite.
Vai. Vaileti.
Abe mama.
Njoo mara moja.
Mke wangu, nilichoitia ni juu ya huyu kijana aliyekuwa hapa nyumbani. Maana kwa maelezo yake aliyotoa kwamba alipatwa na matatizo, akapigwa na majambazi, akaumizwa, hatimaye mkampeleka hospitali na sasa hivi ameshapona. Kinachotakiwa hapa ndani aondoke.
Aondoke?
Ndiyo, kwa sababu hatuwezi tukakaa na mtu ambaye hatumfahamu. Je, tukipatwa na matatizo alafu jamii au serikali tutaijuaje?
Mbona mume wangu kijana ni mzuri, hana matatizo yoyote. Unaona? Kwanza hata mnavyoondoka ananisaidia kuchota maji, kukata kuni. Na sasa nimepata msaidizi hapa nyumbani, ninavyosema aondoke, ana matatizo gani? Huyu ni mtu mzima, atakapojisikia yeye kuondoka, anaweza akaondoka mwenyewe, lakini hatuna haja ya kumfukuza.
Mama, hayo mawazo yako ni ya kijinga.
Unasemaje wewe?
Na vile vile isitoshe mama, serikali ya kijiji haifahamu kuhusu hili swala. Je, kimfano kesho na kesho kutwa amepatwa na matatizo, nani atalaumiwa nafikiri? Jamii itatuchukuliaje sisi?
Ituchukulie na masuala kwamba mimi mjinga sitaki.
Na vile vile isitoshe labda ni jambazi yule.
Jambazi? Samani baba. Mbona kabisa huyu kijana hana hata muonekano wa kijambazi. Tumekaa naye hapa kwa muda mrefu hata hatujagundua tabia yake yote mbaya. Babangu mimi tu ni bora tumwache huyu kijana akae hapa, akichoka mwenyewe ataondoka.
Kelele, kwa hiyo unabishana baba au?
Mabishana na wewe.
Sikiliza nitakufanya kitu kibaya wewe.
Aondoke.
Umenielewa mwanamke?
Uko hivi kwa hivi hapa kwenu.
Hebu nisikilizeni.
Acha ujinga wewe.
Hebu naomba nisikilizeni. Nisikilizeni. Kaeni chini. Mimi nikiwa kama baba wa familia ninasema huyo kijana aondoke. Sihitaji maelezo mengi.
Na kama mtashindwa kumfukuza nini, basi nitamfukuza mimi.
Kwenda bwana wewe.
Okay. Ninakusubiria.
Basi kwa.
Mr. Bond. Richard. Mambo vipi? So, my name is Mr. Daniel. Mr. Bond. Wewe ni mtu muhimu sana katika nchi hii kwa sababu ya ufahamu wako ulionao. Lakini Mr. Mzaeli, wewe ni msaliti katika nchi yetu, katika serikali. Lakini ingekuwa vyema ungejisalimisha mapema na kutetea nchi yako na kabla mambo hayajawa tofauti. Asante.
Ah, dogo. Njoo mara moja. Ah, samahani mdogo wangu.
Bila samahani.
Ah, kuna kijana namuulizia anaitwa Michael au anaitwa Michael au Bon. Unamfahamu?
Anaitwa Bon? Hapana, huyo simfahamu. Hana jina lingine?
Ah, jina lake lingine anaitwa Mr. Michael.
Mr. Michael.
Yeah.
Hapana, mimi ila kuna Michael ambaye ninayemfahamu, naishi pale naye nyumbani. Ni boya boya fulani tu, mjinga mjinga, hana mwelekeo wowote. Mimi nadhani atakuwa huyo sio.
Basi hamna shida.
Haya, nashukuru na wewe. Nashukuru.
Basi.
Lea. Ananiambia hataki kukutana na wewe, ndio maana nimemleta kwako. Vipi wewe?
Yeah. My name is Mr. Daniel. Ni raia mwema wa nchi ya Tanzania. Kwa samani. Ujio wangu huku kwako ni kwamba nina imani ya kwamba mmejawa na furaha, ndio maana mnacheka sana. Mkiwa mna imani ya kwamba mmekwisha kumuua Mr. Bond. Lakini ukweli na wazi, Mr. Bond yuko hai hajafa. Na kwa macho yangu nimemshuhudia, nimemuona akiwa katika kijiji cha Magoni.
Wapi?
Kuni zilikuwa bado nyingi.
Hivi wewe kwa nini hutaki kuelewa? Tumekwambia mara ngapi uondoke katika himaya hii, bado unaendelea kukaa tu. Nitakuchanja chanja wewe, umesikia wewe?
Unasemaje?
Unasemaje nini?
Wewe kama ndani ya nyumba.
Kama nani? Kama mtoto mwenye nyumba hii. Eh? Nitakuchanja chanja, umesikia?
Una nini tena we?
Thubutu.
Haya mapanga ya nini? We kama nani humu ndani mpaka ukafukuza watu?
Lakini mama, huyu na huyu kuna kitu kinaendelea hapa, si bure.
Kinakuhusu nini?
Inanusu nini kwani?
Una uhakika gani?
Na uhakika ndio, si nimeona wameongozana hapa.
Mwambie huyo mama.
Ah, mama. Nashukuru sana kwa msaada wenu mlionipa. Ila tu nipenda kusema jambo moja, kwamba nahitaji kuondoka. Nahitaji kuondoka na kutoa shukrani zangu kwenu kwa msaada ulionipa wewe pamoja na dada Vayo.
Ina maana baba unaondoka kwa sababu ya mtoto.
Hapana, ila nahitaji kuondoka.
Usiondoke.
Kwa naomba ndo kuchukua nguo zangu.
Nenda bwana.
Nimeona nini nawe?
Wewe vai we.
Michael! Michael! Usiondoke Michael.
Sorry, Violet. Sorry. Stand up.
Mama sasa hivi mimi siko sawa kabisa. Unajua Michael hajaenda sehemu yoyote. Acha nifuate.
Wewe baba yako na kakako alishasema hawamtaki hapa nyumbani. Unachong'ang'ania unang'ang'ania kitu gani?
Bwana mimi sitaki naondoka bwana.
Unachopata unapata wapi? Eh? Wewe Vai! Vaileti! Vai! Eh? Vai!
Baya anakimbia, tatizo nini?
Anamfuata yule kijana ambaye mmemfukuza hapa nyumbani.
Mwache aende bwana.
Aende kitu gani watoto mbona roba kila siku? Eh? Nini? Kuna nini kwani? Mbona sielewi Vai?
Sasa kuna
Tatizo nini? Vipi vijana, mbona mvamia?
Wewe ndio mzee Tumbo?
Ndio mwenyewe.
Namhitaji Mr. Bond.
Bone nimesema hayupo.
Naondoka na wewe ndio utajua wapi alipo Mr. Bond.
Hamwezi kumchukua mtoto wangu.
Nyinyi kama kina nani?
Leta hapa. Namhitaji Mr. Bond.
Sijui alipo.
Unahatarisha maisha yako. Shika huyu. Rudi hapa. Utakuwa naye hapa chini ya ulinzi mpaka tutakapofika sisi hapa. Let's go.
Michael!
Jamani, nisubiri hapa.
Peke yangu.
Ya, usiogope. Nitapambana, nitakuchukua. Sawa.
Oh, Michael!
Mrudishe binti uliyomteka sawa? Kabla jeshi la polisi hajachukua mkondo wake sawa?
Hapana, sisi tunamjua huyo ni mtu hatari sana.
Wewe! Rudi! Baada ya alafu sheria